Marekani na mataifa mengine ya Magharibi yamegoma kuhudhuria hafla ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kutoa heshima kwa rais wa Iran Ibrahim Raisi aliyekufa katika ajali ya helikopta mwezi huu katika milima ya mpakani ya Azerbaijan. Hatua hiyo ya Marekani na washirika wake imeibua ukosoaji mkubwa. Josephat Charo ana maelezo zaidi.
Marekani imesusia kutoa heshima za Umoja wa Mataifa kwa rais wa Iran Ibrahim Raisi siku ya Alhamisi kwa sababu ilisema alihusika katika matukio mengi ya ukiukwaji wa kutisha wa haki za binadamu na kwamba chombo hicho cha kimataifa kinapaswa badala yake kisimame na watu wa Iran. Nante Evans, msemaji wa ujumbe wa Marekani katika Umoja wa Mataifa, amesema Marekani haingehudhuria hafla hiyo ya kumwenzi Rais Raisi katika nafasi yoyote ile. Ujumbe wa Iran katika Umoja wa Mataifa umekataa kutoa kauli kuhusu hatua hiyo ya Marekani. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lenye wanachama 193 kwa kawaida hukutana kutoa heshima kwa kiongozi yoyote wa dunia ambaye alikuwa mkuu wa nchi wakati wa kifo chake. Hotuba zilitolewa na nchi na makundi mbalimbali ya kikanda wakati wa kumbukumbu ya dakika 50 kwa hayati Raisi. Katika taarifa fupi, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameliambia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwamba katika nyakati hizi ngumu, ushirikiano wa kimataifa na kikanda unahitajika zaidi kuliko awali, na ushirikiano huo ni muhimu kujenga hali ya kuaminiana, kuepusha mizozo na kusuluhisha migogoro.
President Raisi led Iran at a challenging time for the country, the region and globally.
Raisi aliongoza Iran wakati wa kipindi cha changamoto kwa nchi hiyo, eneo la Mashariki ya Kati na ulimwengu mzima kwa ujumla.
Just hours before his death, President Raisi met with his Azerbaijani counterpart to inaugurate the Qiz Qalasi Dam.
Umoja wa Mataifa unasimama kwa mshikamano na wa Iran na katika kutafuta amani, maendeleo na uhuru msingi.
I wish to assure that the United Nations stands in solidarity with the Iranian people and fundamental freedoms.
Balozi wa Iran katika Umoja wa Mataifa Amir Said Iravani alizungumzia athari kubwa ya kifo cha rais na waziri wa mambo ya nje wa Iran Hossein Amir Abdollahian ambaye pia alikufa katika ajali hiyo ya helikopta.
They were not just figure of authority, but also a symbol of hope, resilience, and the enduring power of good governance and diplomacy.
Hawakuwa tu viongozi waliokuwa na mamlaka, bali pia nembo ya matumaini, uthabiti na nguvu ya kudumu ya utawala bora na diplomasia.
They remain committed to upholding diplomacy.
Wanabaki na nia thabiti ya kuzingatia kanuni za amani, usalama, haki na ushirikiano wa pande mbalimbali ambao viongozi waliokufa waliunga mkono bila kuchoka.
We remain committed to upholding the principles of peace, security, justice, and multilateralism that they tirelessly supported.
Raisi ambaye alionekana kama mtu mwenye uwezo wa kumrithi kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei alikufa katika ajali ya helikopta iliyosababishwa na hali mbaya ya hewa katika milima iliyo karibu na mpaka wa Azerbaijan mnamo Mei 19.